Ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi kote ulimwenguni, huku ugonjwa huo ukiongezeka kila kukicha. Kupata kujua mengi kuhusiana na ugonjwa huo wa kisukari, Mwanahamisi Hamadi alizungumza na Daktari Ndirangu wa kituo cha Equity Afya Karatina na kutuandalia makala yafuatayo kwenye Siha na Maumbile.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Mojawapo ya magonjwa ambayo hayachagui umri wala jinsia na huweza kumwathiri mtu wakati wowote katika maisha yake ni kisukari.
Kipimo yenye inastahili kuwa sawasawa ya sukari yako ukienda hospitali, kama hujakula kitu chochote, inastahili kuwa katikati ya 4 na 7. Wakati inapita 7 na hujakula kitu chochote, hiyo tunasema sukari yako iko juu.
Ugonjwa huu hujitokeza kwa aina nne tofauti.
Type 1 ile inaanzia utotoni mara mingi, kwa sababu ile organ tuliita pancreas imeshindwa kufanya kazi kabisa, haitoi ile hormone tunaita insulin hata kidogo. Type 2 inaanzia sana sana baada ya miaka 30 kwenda juu, na hiyo inaanzia kwa sababu ya maumbile ya mtu, kwa sababu ya ile lishe umekuwa ukitumia sana sana, hufanyi zoezi, kwa hivyo kilo za mwili zinaenda juu. Kuna ile kisukari inashika wamama wakiwa wajawazito. Hakuna sababu ingine inaleta hiyo kisukari, ni vile tu uko mjamzito. Kuna aina ya 4 inaletwa na genetics. Hiyo inaanzia tunaita adolescent.
Na licha ya hatari ya ugonjwa huu, asilimia kubwa ya wale wanaopata kisukari hawajui kama wana tatizo hilo.
Mara mingi ni ngumu sana kujua umepata ugonjwa wa kisukari kwa sababu ikianzia haina dalili mingi, na zile dalili nakuja nazo ni kama za ugonjwa mwingine wote ule. Sana sana ni uchovu. Watu wengine wanaanza kupata kiu sana na haja ya kutumia vitu ziko na sukari sana kama soda ama juices. Wengine wanapata kwenda haja ndogo mara mingi sana. Wengine wanaanza kupoteza kilo ya mwili.
Watoto wadogo ambao pia ni waathiriwa wakubwa wa tatizo hili huonyesha dalili zifuatazo.
Ni mtoto analia kila wakati, kulala ni shida, pia kukula ni shida.
Na huku shirika la afya ulimwenguni likidokeza kwamba wanaougua ugonjwa huu wanazidi kuongezeka, walio kwenye hatari ya ugonjwa huu pia ni wenye historia ya kisukari katika familia zao.
Tunasema kama wazazi wako ama mtu mwingine yote kwa familia yako ako na sukari, wewe uko kwa hatari kubwa kuliko watu wengine kupata ugonjwa wa sukari. Wale watu wameshikwa na ugonjwa zina affect zile ugonjwa za ile organ tuliita pancreas, pia wako na hatari kubwa ya kushikwa na hii ugonjwa wa sukari. Wale watu kwa lishe yao wanakula ile chakula iko na sukari tunaita starch mingi sana, wako na hatari ya kushikwa na kisukari. Na wale watu hawafanyi mazoezi sana.
Ugonjwa huu pia umeorodheshwa miongoni mwa magonjwa ya maisha, ikiwa na maana kwamba mtu akipatwa na tatizo hili atategemea matibabu kwa kiwango kikubwa, lakini iwapo hatotilia maanani, basi atakuwa akijiweka katika hatari ya kupata madhara zaidi.
Zile sehemu sana sana zinapata hizi complications ni ubongo. Unapata watu wanapata hii shida tunaita stroke, wanapata hii shida ya kusahau sana sana wakiwa wachanga, kama hawajafika ile umri ya uzeni. Inaweza leta shida kwa macho, power ya kuona inapungua sana.
Hata hivyo, endapo mtu atafuatilia ushauri wa daktari, kuna uwezekano mkubwa wa kuishi vyema.
Ugonjwa wa kisukari haina tiba. Tunaanza na kukusomesha. Masomo tunakupatia ni kukuelimisha kisukari ni nini, unaweza jikinga aje, unaweza punguza sukari kwa njia gani bila kutumia matibabu.
Ushauri mkubwa ukiwa kinga dhidi ya ugonjwa huu.
Type 2 sana sana ndio unaweza jikinga kwa zile type zote tulisema, kwa sababu hiyo inakuja kwa sababu ya vile mtu anaishi maisha yake, kama ni lishe, kama ni exercise, maneno ya pombe, maneno ya sigara na pia maneno ya maumbile.
Kinachosisitizwa zaidi pia ni kudhibiti lishe pamoja na uzani wa mwili kwa kuwa vimeonekana kuwa vichocheo vikuu vya ugonjwa huu. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.